Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what.
Jamani, mambo vipi? Leo tumefanikiwa kukutana na Dudu Baya Konki Master, na ikumbukwe Dudu Baya alishawahi tabiri kwamba Zailisa pamoja na Haji Manara hawawezi kufika mbali, na alitabiri ya kwamba ndoa yao itavunjika. This time tunaona kweli ndoa ya Haji Manara pamoja na Zailisa imevunjika. Tumeamua tuje tumtafute, tuzungumze naye juu ya utabiri wake, lakini pia je, anaoneje namna ambavyo wawili hawa wamekuwa wakirushiana maneno huko mtandaoni? Je, ni staili nzuri ya kuachana ama haifai? Konki, kwema?
Wakati wanaanza mahusiano ilikuwa ni shamla shamla, lakini mimi ulishawahi kunifanyia interview nikamwambia hii ndoa ni ya umaarufu, na mtu ambaye anataka umaarufu zaidi, anayetaka followers na kujulikana ni Zailisa, kumtumia nani? Haji Manara. Nikamwambia hii ndoa ya umaarufu haiwezi kufika kokote, na nimeshashuhudia ndoa nyingi za mastaa hapa Tanzania hazifiki kokote, kwa sababu ni ndoa za mitandaoni, ni ndoa za umaarufu. Ushanielewa vizuri? Kwa ndio maana nilitabiri hii ndoa haitafika kokote. Mmeona ambacho kimetokea. Ndio maana Dulla Makabila kula anafanya sherehe, na hapa naweza kutabiri Zailisa muda wote anaweza akawa na Dulla Makabila. Watanzania mwe tayari kwa hilo.
Lakini amekataa, amesema hawezi kurudi kwa Dulla Makabila, lakini pia hawezi kurudi tena kwa Haji Manara.
Nikisema kitu huwa lazima kitokee, nipeni muda. Shane Dulla kula anafanya sherehe kama mlivyoona. Kwa hiyo najua Zailisa na Dulla walikuwa wanapendana sana, na Dulla alikuwa amekufa kwa nani? Kwa Zailisa. Kwa hiyo Dulla kama mwanaume anatakiwa perform kumconvince Zailisa kama mwanamke warudiane, sababu walipendana, ila Haji Manara kama mzungu alikuja kuingilia tu pale kati akachafua hali ya hewa. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa kuona Zailisa yuko na Dulla Makabila siku moja, lakini nilichokitabiri Haji Manara na Zailisa ndio haiwezi kudumu, kimetokea kama ambavyo nilishai kuzungumza. Yeah.
Kwenye utabiri wako ulisema kwamba Zailisa amefuata umaarufu kwa Haji Manara. Kwa wakati huu wameachana, unahisi ule umaarufu ambao alifuata tayari ameupata?
Zailisa ana utajiri maarufu, ana followers kibao na ni maarufu na ataendelea kuwa maarufu. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo Zailisa hawezi kupotea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, na ataendelea kutrend kwa sababu alichokitaka ameshakipata, na hawezi kuzubaa akapotea kwenye mitandao ya kijamii. Ataendelea kuwa juu na ataendelea kuika kama kawaida. Yeah.
Sawa. Namna ambavyo wawili hawa wameachana kidogo imekuwa ni mtafaruku, kwa sababu kuna maneno ambayo wamekuwa wakirushiana. Zailisa anasema anamtuhumu Haji Manara kwamba amekuwa na tabia ya kutembea na dada wa kazi. Yani kutembea na wale wadada wa kazi. Lakini pia tuhuma namba mbili ni kwamba amemtaka mtoto wake wa damu, yani ni kama vile ndugu yake na Zailisa ambaye ni binti mdogo mwenye umri wa miaka 17. Pengine wewe baada ya kuona hii una lipi la kusema na unahisi kwa nini Zailisa ameongea vitu kama hivi ambavyo ni tuhuma nzito?
Unajua dunia sasa hivi, na ninaambia wanaume wote na wanawake wote, wazee wetu zamani walisema mwanamke mjinga huivunja ndoa yake mwenyewe. Huwezi leo ukapata mchumba au ukaolewa, alafu wale marafiki zako wa chuoni sio wa mtaani ndio wakawa wanashinda nyumbani kwako. Mwanaume hana moyo wa chuma. Na dunia sasa hivi wanawake wanakuja sebuleni kwako wanajitingisha tingisha. Mimi siwezi kuvumilia, lazima niwapitie kama upepo. Kwa hiyo ukipata mchumba, mwanamke yote ukipata mchumba au wewe mwanaume ukipata mwanamke, marafiki mkutane barabarani.
Maisha ya ndoa wewe ni unakuwaga na busara za tofauti sana. Haji Manara inaonekana kama ni ndoa yake ya nne. Na kila mwanamke anayeachana naye anaonekana huyo mwanamke ndo mbaya. Haji Manara amekuwa ana act kama yeye ndo victim fulani hivi anaonewa. Unahisi wanawake wote ambao wameachana na Haji Manara ni kweli wana tatizo ama tatizo lipo kwa bla zetu Haji Manara?
Tatizo liko kwa Haji Manara.
Haji Manara wanawake wanamtumia kutrend, na yeye Haji Manara ninavyomuona ni mshamba wa wanawake. Akishika vihela yeye anapenda masifa sifa hayako hivyo, na wanawake wanataka hela. Sijawahi kufunga ndoa, sawa, ila huyu mnayemuona yuko hapa ndio tumekutana juzi, ndio niko kwenye kupima mitambo, kutest mitambo.
Ila Mona Lisa uko tayari kurudiana naye hata sasa?
Mona Lisa atakija hapa nafungua mlango. Ila sasa msilete unafiki kwa sababu yuko hapa kaka huyu mpya.
Shukrani.
Huyu nimekutana naye juzi, kwa hiyo na testi mitambo.
Tamu.
Yes.
Na sisi kama wajomba zako tumempitisha huyu shemeji, tumempitisha.
Huyu aliyoko sababu kawakaribisha.
Tumempitisha. Tumempitisha.
Sawa, inatosha.
Una imani kwamba bado sasa hivi mashabiki wamemisi muziki wako?
Wamemisi sana, ukiona hata kwenye comment, hata kwa sababu sasa hivi nina uwezo wa kutoka. Kwa hata nikienda, bwana tunataka ngoma mpya, tunataka ngoma mpya. Kuna wengine kwenye simu, bwana ngoma mpya, ngoma mpya. Nawaambia wanivumilie kwanza.
Okay.
Sababu muda wote naumwa, sijafikiri. Nilikuwa nafikiria afya yangu. Sijafikiria kuandika wimbo wala kuingia studio.
Okay.
Kwa hiyo mpango wa kuingia studio wala kutoa nyimbo wala video mpya huwa haupo. Ninachokiwaza sasa mwezi wa 6 wa 7 nianze kwenda mikoani, kwenda Kenya, kwenda Uganda kupiga show mpaka mwezi wa 12.
Okay. Sawa sawa. Muda mwingi Konki Master umekuwa ukizungumza mambo ya dini, lakini haujawahi kuzungumza kwamba Yesu ni hadithi wala kusema kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa na mpango wa kuleta dini duniani. Lakini kuna mwamba anaitwa Chionda alizungumza juzi kwamba dini ni mpango tu wa wanadamu, lakini Mwenyezi Mungu hakuwa na mpango huo kuileta dini duniani. Karibu uzungumze kuhusu hilo.
Alichokisema kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa na mpango wa dini yuko sahihi. Mwenyezi Mungu ana dini. Kila siku nazungumza hizi dini ni madhehebu ambayo yametengenezwa na wanadamu, sio Mwenyezi Mungu hana dini. Kwa hiyo hizi dini zote ni mipango ya wanadamu. Ndio maana wanasema hizi dini ni sawasawa na mabasi. Huko stendi ya Magufuli mnaenda Mwanza, huyo atapanda Kilimanjaro basi, huyo atapanda Alice, huyo atapanda hili, lakini wote mnaelekea wapi? Mnaelekea Mwanza. Kwa dini ni maeneo tu, ni taasisi za kukufundisha kiroho kumjua nani? Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu hana dini. Kwa hiyo jamaa aliposema Mwenyezi Mungu hakuleta dini yuko sahihi, lakini tu alipojichanganya kusema Yesu ni nini, hapo mimi na yeye ni tofauti.
Hadithi.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.